Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. La ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tunaondokea leo katika sura yetu hii kwenye aya yake ya 12, aya isemayo innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika ya wale watu ambao wanamuogopa Mola wao kwa mbali, kwa ghibu, kabla hawajaonana. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika ya wale watu ambao wanamuogopa Mola wao wakiwa mbali naye, wako mbali naye, hawajaonana, lakini wanamuogopa. Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, pameandaliwa kwa ajili yao msamaha kwa mujibu wa vile vijikosa kosa walivyokuwa wakakosea kosea. Wanasema English philosophers, nobody is perfect, hakuna mtu aliyekamilika. Mwanadamu ni kiumbe na ana mapungufu yake na udhaifu wake, hapatikani msafi, na ndio maana hata mitume, manabii wamekosolewa na aliyewatuma. Lakini kukosea ni kukosea tu. Tofauti kubwa hapa na kukosea kwa mtu ambaye ana maarifa kidogo, lakini ubinadamu umemzidi, kafanya kosa. Na mtu huyu atakuwa ni tofauti na mtu ambaye yeye kakosea kwa makusudi, kwa kujiandaa. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika ya wale watu wote ambao walimuogopa Mola wao na wakachukua tahadhari kabla hawajaonana naye, mbali kabisa na yeye wapo, lakini walimfahamu, wakamheshimu, wakamuogopa na wakajua kwa hakika sisi uwezo wa kupambana naye hatuna, na tukikosea lazima atatuadhibu kama alivyoahidi.
Kwa hiyo wakachukua tahadhari kabla hawajaonana. Basi kukosea watakuwa wanayo makosa, wamekosea. Baada ya yote majumuisho, tathmini, makosa yao yatakuwa ni yenye kusamehewa. Lahum maghfiratun, wao wameandaliwa kusamehewa. Wa ajrun kabir, makosa yatasamehewa na mazuri yao walioyafanya watapata ujira mkubwa, malipo yao yatakuwa makubwa. Aya fupi sana kwa kuisoma, lakini maana yake kunjufu mno. Kwa hiyo, kwa sababu sasa hizi ni jioni na watu hawana shughuli nyingine, wako katika sehemu ya utulivu kidogo, labda wangeliniazima masikio yao yakafanya kazi vizuri ya kusikia, halafu kitakachosikiliwa na masikio wakipeleke nyoyoni, kwa sababu ndiko kunakopangwa na kutolewa maamuzi. Na ada ya maneno, maneno ni kitu cha ajabu sana. Maneno yanapotoka kinywani kwa msemaji na yakaishia sikioni kwa msikilizaji, huwa hayana faida endelevu. Hucheka aliyoyasikia au hukasirika ikiwa ya kumuudhi, halafu yakawa ni yenye kupotea. Akishamaliza hasira zake au furaha yake, anasahau, yanakimbia. Lakini maneno yanapotoka moyoni na yakafika mpaka moyoni kwa msikilizaji, athari yake huwa ni ya kudumu, hayapotei, yanahifadhika na yatakuwa na faida yenye kuendelea. Neno hutoka mdomoni kwa sababu mdomo ndiyo kazi yake kusema, ndivyo ulivyoumbiwa. Anasema tu mtu through experience, ndio kishazoea kusema hivyo. Na halafu neno hili inawezekana likaishia sikioni tu basi kwa msikilizaji, akasikia basi ikawa imekwisha, likapotea lile neno muda sio mrefu. Lakini ikiwa neno lililotoka mdomoni asili yake ni moyoni, aliyelisema kalitoa ndani ya moyo wake, anachokitamka kwenye mdomo moyoni ndivyo kilivyo, na halafu kikawa kwa mpokeaji naye kakitoa kwenye sikio akakipeleka moyoni, basi hicho kitakuwa ni kitu chenye manufaa, kwa sababu athari yake huwa inabakia. Kwa hiyo mtu ni mmoja kwa umbo, lakini ana viungo vingi vinavyofanya kazi kwa kushirikiana wakati mmoja. Akitulia vyote akaviactivate vikafanya kazi, basi atakuwa ni mwenye kupata faida. Kwa hiyo tuwe makini kwa kipindi hichi kifupi cha kiasi hizi dakika 30 kuipitia hii aya. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, hakika ya watu ambao kwa hapa duniani watafanikiwa kuweza kumuogopa Mola wao, mlezi wao, Bwana wao, kabla hawajamuona, bila ya kumuona. Ghaib tumesema ni kitu kilicho mbali, kiko ghibu, kimeghibu. Hata tunavyosoma maandishi bila ya kuangalia, unanukuu kipande cha mtunzi wa kitabu ulichokisoma zamani, lakini kipo kichwani, unaambiwa unasoma kwa ghibu. Unasoma Qur'ani lakini huangalii, unaambiwa unasoma kwa ghibu. Na huku kuogopa au kutokuogopa, na ukawa unayemuogopa hayuko machoni, pia ni kumuogopa akiwa ghaibu, hayupo. Tuliposoma sura ya pili, Suratul Baqara, aya zake zile 5 za mwanzo zinazo orodha ya sifa za wacha Mungu, mojawapo Allah ameweka alladhina yu'minuna bilghaib. Watu wazuri wacha Mungu ni wale ambao wana uwezo wa kuyaamini mambo yaliyoghibu, yako mbali na wao. Wanaamini mambo mengi, imani ya uhakika, Na athari ya imani yenyewe inaonekana hasa kwa vitendo kwamba kweli wameamini, lakini wanayoyaamini wanayaamini yakiwa mbali. Wayuqimuna salata, na wanadumisha sala zao kwa taratibu zote na sharti zote. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na pia katika sifa za watu hawa tumewapa neema mbalimbali, lakini tunawaona ni wazuri kwenye matumizi yake. Infaq ni matumizi. Kwa hiyo wanaogopa, wanaamini mambo ya ghaibu, wanatunza swala zao vizuri na wanatumia neema tulizowapa vizuri kwa utaratibu tuliowapa, tulioridhika nao. Kwa hiyo ni kuamini ghaib. Yakhshawna rabbahum bilghaib, wanamuogopa Bwana wao kabla ya kuonana naye, wanamuogopa Bwana wao akiwa mbali nao. Na Allah ndo jana tuliona katika hadithi jinsi gani alivyojiweka mbali nasi. Physically hatuwezi kumuona, wala kama kakasirika na wewe ana hasira, huwezi kuhisi kwa sasa hasira yake. Unafanya jambo gumu, baya, zito, mpaka watu wengine wanatishika kwa unalofanya, lakini alafu ukajifeel free, mbona niko sawa sawa tu, hamna tatizo lolote. Na kesho unarudia tena, na kesho kutwa. Muda wako unauona mrefu sana, unasema jambo hili nimefanya siku nyingi sana, kama huyo Mungu yupo na linamkera, mbona hajafanya chochote? Kafanya chochote au anafanya chochote, lakini kwa sababu ya hii kujificha yake kakupa wewe uhuru wa kufanya utakalo, ili kwa uhuru wako na vile utakavyoutumia apate yeye ku note down nini ulichokifanya, aje akulipe kwa mujibu wa ulivyofanya. Inna saata atiyatun, katika darsa zilizopita tumesema alivyoambiwa Nabii Musa, inna saata atiyatun, hiyo saa ya kuwakusanya watu wote, nikawapiga tathmini nini wamefanya duniani na kiasi gani cha malipo wanastahiki kulipwa. Saa hiyo ipo inakuja tu, la raiba fiha, suala hili halina shaka ndani yake. Litujza kullu nafsin bima tas'a, akadu ukhfiha, nimeificha hiyo saa. La atiyatun, inakuja, lakini akadu ukhfiha, nimeificha, sitaki niwajulishe nikawasumbua nikawapa woga, wajisikie wako huru wafanye vile ambavyo nataka nione nini wanafanya. Watakaofanya vizuri nithibitishe kuwa ni wazuri kwa vitendo vyao, na watakaofanya vibaya ithibitike kuwa wamekosea na uthibitisho upatikane wamefanya vibaya. Litujza kullu nafsin bima tasaa, ili kila mtu hiyo siku ya malipo ikija aje alipwe kwa mujibu wa alivyofanya, akiwa mzima na akili yake timamu na hajalazimishwa, kaamua mwenyewe afanye vizuri. Vikwazo vilikuwepo vya kumfanyia yeye kidogo ule uzuri au chukie, lakini mwenyewe kaamua afanye vizuri, anastahiki kulipwa ujira wa kazi yake nzuri. Na huyu mwingine aliyejisikia yuko huru kufanya anayoyapenda, mwenyewe kaamua afanye anayoyapenda, lakini ujumbe ulifika kuwa yeye kakatazwa haya, na alijua ujumbe huu ulimfikia. Alam yatikum nadhir, atasema bala qad jaana nadhirun, muonyaji kwani hakukujieni nyinyi? Mbona mmekosea kwa wingi? Watasema kwani muonyaji kaja. Fakadhabna, lakini sisi tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema Allah hajateremsha chochote. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mko katika upotevu tu wa wazi. Kwa hiyo kama ni utu binadamu, ni wengi sisi binadamu, na kama akili, matayarisho mazuri yamefanyika ya kumwandaa mtu mpaka akawa kama alivyo. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, na apana nafsi ya mwanadamu na ninamuapa Aliyeiweka sawa haina tatizo lolote la kufahamu, ukiachia wale waliozaliwa na akili taakhira ambao wao hakuna kalamu kwao, hawaandikiwi thawabu wala dhambi. Lakini kwa watu ambao wana akili zao timamu, wako huru, hawa ndio wanaopimwa. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha. Atakaye faulu ni yule atakayejitahidi, jitihada yake ikaonekanwa kwamba yeye alikuwa anakimbilia kujiweka katika salama, kaitakasa nafsi yake na kuyaendea yaliyokataliwa yanayoudhi, mwenyewe kajilazimisha afanye vizuri, huyu ndo atakayefanikiwa. Waqad khaba man dassaha, na kwa hakika ataenda patupu, hana cha kulipwa katika kheri yoyote ambaye ataizika nafsi yake katika maafa. Dassaha, adasu manake ni kuzika, kama tunavyozika maiti wetu marehemu. Kwa hiyo mtu nafsi yake anaizika mwenyewe, alitegemewa vikwazo alivyowekewa, vile wanaita watu changamoto zilizopo mbele yake, azikabili kwa namna ya kumvusha salama, aishie kwenye mafanikio. Yeye kashindwa kufanya hivyo, kwa hiyo kaizika nafsi yake kwenye yale yasiyotakiwa, yale ya maafa. Uhuru aliopewa alisikia yeye ni mali yake, na khiari aliyoachiwa akaona bora achukue kujiridhisha nafsi yake. Na kumbe kujiridhisha nafsi yake ni kufuata matamanio, mambo ambayo nafsi inayatamani, na matamanio ndivyo vitu vilivyopambiwa motoni. Kwa hiyo asipokuwa mwangalifu mtu hapa kwenye mtihani huu, ataibuka kafeli, kashindwa mtihani. Kwa hiyo watu wana tahadhari ya hali ya juu, wanakuwa waangalifu sana, wenye akili timamu kujua dunia na mambo yake ina hadaa hadaa nyingi, ina mazonge mazonge mengi. Mara mtu huharibu mtihani wake akapata matokeo mabaya. Hili mtu mwenye akili linamfanya awe na hofu, awe na simanzi. Kwa hiyo wakati wake mwingi anakuwa ni mwerevu wa kujua kupanga na kuchagua lipi litangulizwe mbele na lipi liakhirishwe, lipi linafaa hapa na lipi litafaa kwa kesho, lipi litastahiki uzito wa juu na lipi halina uzito. Mwanadamu haya kaachiwa mwenyewe, kaachiwa haya akiwa na akili timamu na muongozo kapewa umsaidie, na halafu akaachwa huru, habughudhiwi wala hasumbuliwi kwenye uhuru wake, na ana khiari ya kuchagua atakalo, ikiwa atachagua lile linalopendeza au atachagua lile linalochukiza, madamu yeye kapenda, pia ni khiari yake. Sasa watu watakaokuwa kidogo akili zao ziko katika utulivu, zimetulia, wakajua mtihani tuliowekewa hapa mgumu, na aliyetutahini ni muangalizi, hakosei, anajua kila kitu, basi yeye mwenyewe ndo anayetegemewa ajikomboe, ajivue salama kutokana na kipindi chote cha kuwekwa hapa duniani. Pia labda tungeliipitia katika uzoefu wa kimazingira tulionao, kwamba watu wengine wanamuogopa Mungu, lakini Mungu haonekani. Wanajinyima kufanya mambo yanayopendeza kwa watu wengi, na yapo tu yanapatikanwa, hata wanasema wanamuogopa Mungu, na wanakuwa wanajisumbua kufanya mambo mengi ambayo faida yake kwa hapa duniani wala haionekani, hayana faida yoyote. Kiasi watu ambao dunia wameifanya ndiyo chaguo lao la kwanza, their favorite interest ni maisha ya dunia. Hawa huwa wanawadharau sana watu wanaopenda sana dini, kama ilivyo katika Suratul Mutaffifin. Siku hiyo ya hisabu ikifika, Allah atasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, leo ndo ile siku niliyoahidi ya tathmini, hukumu na malipo.
Hawa watu ninaowaahidi pepo na nikawatimizia ahadi yao, walikuwa ni watu walioishi kwenye maisha yao ya kwanza kwenye mazingira magumu. Innal ladhina ajramu, jarima ni kosa la makusudi, kosa la jinai. Kwa hiyo mtu mwenye kufanya kosa ambalo anajua kuwa hili kosa, lakini anafanya kwa sababu yeye kapenda tu, ndo anaitwa mujrimu. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, wanaoambiwa kuwa mambo fulani makosa na wao wakayafanya makusudi baada ya kujua kuwa ni makosa, wataishi katika upotevu na wataishia mbele kwenye moto. Suri, sair ni katika majina ya adhabu za akhira. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, watakaofanya makosa duniani baada ya kueleweshwa kwamba haya ni makosa, lakini wao wakayapima wakaona sio makosa. Kama makosa wangapi wamefanya bwana? Watahukumiwa wameishi kwenye upotevu, uongofu waliopelekewa haukuwa na faida kwao. Wasurin, na result ya kukaa kwenye upotofu ni kuingia motoni, adhabu itafuata baadaye. Katika Suratu Muhammad aya zake za kwanza, Allah kaweka mizani, mizani ya kujua kwamba tukiwa duniani tumechanganyika, tunajihesabu wote ni binadamu tu, na kila mtu anadai uhuru wake, haki yake. Hiyo ni haki yake ya binadamu, mwachie, usimbughudhi. Duniani yani kuna watu wao wanazijua zaidi haki za binadamu kuliko aliyewaumba wanadamu wenyewe. Kwa hiyo inapotoka kauli ya aliyewaumba wanadamu haithaminiwi, haina nafasi, lakini kauli ya aliyeumbwa inaheshimiwa sana na inafanyiwa kazi. Duniani tupo hivyo. Kwa hiyo tupo ambao ni watumwa wa viumbe wenzetu, lakini tunaona aibu sana, ni dharau sana sisi kuwa watumwa wa muumbaji wetu. Tunaona aibu kuwa watumwa wa aliyetuumba. Hatupendi kabisa kumtumikia kwa yale anayoyapenda, anayoyaridhia. Lakini kwetu ni fahari kuwa watumwa wa viumbe wenzetu. Mipango inayopangwa na viumbe ndiyo tunayoitia katika matendo. Mwaminifu kwenye kazi yake, kwenye ajira yake, kwa majukumu aliyopangiwa na kiumbe mwenzake, anamtumikia vizuri kiumbe mwenziwe. Lakini ule uaminifu wake, uadilifu wake na utiifu wake angeliufanya huku kwa aliyemuumba, angeambiwa ni mtumishi bora sana, kafanya mema. Lakini hatutaki kusifiwa kuwa kwa muumbaji tumefanya mema. Tunataka tusifiwe labda makazini tupate good certificate of competence, tupate shahada nzuri ya utumishi kwa kutekeleza majukumu ya ajira zetu serikalini au kwenye makampuni, mashirika ya kimataifa. Sasa kwenye kipimo tulichowekewa kwenye hizi aya tatu za Suratu Muhammad, Allah anasema alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, yani ndo fi dalalin wa su'ur. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatil wa anna alladhina amanu tabau alhaqqa min rabbihim kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum. Hakika ya wale watu watakaoishi nje ya utaratibu wangu muumbaji niliyeumba, ndo wanaitwa makafiri. Kufru ni kuishi nje ya utaratibu wa dini iliyotoka kwa muumbaji, kiakida, nia na matendo.
Mwahala humu nyanja hizi ukatofautiana na dini halali iliyotoka kwa Muumbaji, unaitwa kafiri. Akida yako ikawa mbaya, inapingana na tauhidi. Nia zako pale unapotaka kufanya maamuzi unakuwa unayo nia, nia ikawa ni kinyume na matakwa ya Muumbaji, na implementation ya hicho ulichonuilia sasa unapofanya kitendo kikawa hakikubaliki katika utaratibu wa dini ya Muumbaji. Haya yanamfanya mtu awe regarded huyu ni kafiri. Yaliyotakiwa siyo yeye anayofanya, na anayotaka yeye siyo yaliyotakiwa afanye. Kwa Mungu anaambiwa kakufuru, atakuwa ni kafiri hata kama ana jina zuri tamu kweli kweli lililotegemezewa utumwa na Mungu, aitwe Abdurrahmani, Abdullahi, Abdul Mannani, lakini kwenye hizo nyanja tatu akikosea anakuwa kaharibu kazi yake, haitokuwa na manufaa akhera. Alladhina kafaru, watu ambao wametoka nje ya utaratibu wa dini, watu waliokufuru wa an sabilillahi. Na mara nyingi watu hawa huwa hawatosheki na kukufuru wao tu, hawaridhiki pia na kuwaona watu wengine wanaishi kwa mujibu wa dini ya Mwenyezi Mungu. Yeye akishakataa atataka aungwe mkono kwenye kule kukataa kwake, atataka agizo lake litekelezwe na katazo lake atakapokataa jambo lizingatiwe, na anapofanya hivyo anakuwa kapingana na yule aliyemuumba, kwa sababu na yeye aliyeumba kuna mambo kaagiza na mengine kakataa, kuna mambo kahalalisha, mengine kaharamisha. Maisha mazima ya mtu aliye hai mwenye akili duniani yalitakiwa yafuate utaratibu wa aliyemleta, aliyemuumba. Lakini na mtu naye hufikia pahala akadai nafasi katika uungu, yeye naye akawa na mpango wake, yani ndo dini, mpango, mwenendo wa maisha, na yeye naye hutunga sheria zake ili kuwadhibiti watu wakae kwenye mpango huo. Halafu na yeye huwa ni msimamizi mzuri kuhakikisha analolipanga yeye linatekelezwa. Kwa hiyo Mungu ana hayo na viumbe wanayo hayo hayo. Wakabakia watu wamegawika sasa, wakafuata wengine ya huku na wengine wakasema sisi tumeona haya huku bora zaidi, haya kwetu yana maslahi zaidi. Kwa hiyo tupo duniani kama wanadamu, lakini tumegawanyika kiakida na kwenye utekelezaji. Sasa kugawanyika kwetu, kama hakuwa mtu mumin atakuwa ni kafiri. Limewekwa wazi hili katika Suratu Taghabuni aya ya 2. Allah anasema huwa alladhi khalaqakum, yeye huyo Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi pamoja na wale kati yenu wanaojiita waungu. Wengine wanasubutu kusema ana rabbukumul a'la, kama yuko Mungu basi mimi ndo mkubwa zaidi. Nyinyi kwangu mimi, mimi ni Mungu wenu mkubwa zaidi, kama maneno aliyoyasema Firaun. Na maneno mengine anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, nyinyi wananchi wangu sielewi kama mnaye Mungu mwingine mpangaji wa mambo yenu zaidi yangu. Kwa hiyo mimi ndo ninastahiki kukupangieni, kukuamrisheni, kukukatazeni, kukuhalalishieni, kukuharamishieni. Haya yanayotoka kwangu kukupeni nyinyi, nyinyi ndo yenye maslahi kwenu. Ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashad, mimi sioni lenye manufaa kwenu zaidi ya lile ninalokupeni, na katika uongozi wangu sikuongozeni ila kwenye uongofu na kutakieni mema. Niko hapa kwa ajili ya maendeleo yenu wananchi wangu. Kwa hiyo watu wako wa aina hiyo hujichukulia kundi la watu, fahari yao ya kuwepo kwao duniani ni kuwa na wao wana sehemu ya maamuzi, maneno yao ni sheria kwa watu wengine, lakini yao wao wanayoyasimamia watu wayatekeleze yanapingana na ya Mola wao aliyewaumba, akiwemo na yeye ni katika walioumbwa. Lakini Allah anatupa sisi sote notice tuelewe, huwa alladhi khalaqakum, huyo Allah kama mnamjua hamumjui, Mkimuheshimu msimuheshimu, yeye ndo alokuumbeni. Zingatieni kwamba nyinyi ni makhluqin, mmeumbwa, wa huwa khaliqukum, na yeye ndo muumbaji wenu. Lakini baada ya nyinyi kufika hapa, mukajua mlioyajua, mukamiliki mliomiliki, mumebadilika kidogo, mitazamo yenu ikawa tofauti. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun, kati yenu wanapatikana wengine kupata kuna wapa jeuri na batara, wakakufuru, wakajiona wamewahi sana, wao wanajua zaidi hata kuliko huyo Mungu mwenyewe, na wanayopanga wao mazuri zaidi kimaslahi kuliko waliopangiwa. Kwa hiyo wakishaona hivi ndivyo wanakufuru, yale ya mpangaji mkuu wanayakataa, wanatekeleza waliopanga wenyewe, na wanajichukulia watu wengi wawalazimishe, tena wanawasimamia wafate waliowapangia wao, na wanawadhibiti wasifuate yaliyopangwa na muumbaji. Faminkum kafirun, kati yenu wako wanaokufuru, wakishajiona wanavyojiona, ya Mungu yote huyakataa. Hawayakatai wao tu, wanajichukulia na watu wengi wakawalazimisha wayakatae, watekeleze yale walioyapanga wao. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wako wanaoamini, wanajijua hadhi zao, wao ni viumbe, na wakamtambua kwa vielelezo vyote vilivyopo muumbaji wao, na wakatengeneza uhusiano naye mzuri tu. Sasa walioamini wana mambo yao, wana utaratibu wao, na waliokufuru nao wana utaratibu wao na mambo yao. Hawa wanafanya kivyao na hawa wanafanya kivyao, lakini vyovyote itakavyokuwa, wallahu bima ta'maluna basir, Allah yeye yupo kwa sasa hapa duniani just for supervisory purposes, anaangalia tu mambo yanavyoenda, anaangalia tu kwa sasa mambo yanavyoenda, results zitatoka baadaye. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yupo anaangalia, anaona yote munayoyafanya. Sasa watu kujitafutia mafanikio na kutahadhari na kufeli linabaki kuwa ni jukumu lililo katika shingo zao wenyewe. Sasa watu wanaangaliwa tu, akili timamu wanayo, maandalizi kimaumbile yamefanywa sawasawa, ujumbe wameletewa, yani ndo mwongozo, halafu wakaachwa huru na wana khiari wafanye watakavyo. Sasa kwenye huo uhuru, alladhina kafaru, waliokufuru, mpaka muda wao wa kukaa duniani unaisha, saa ya mwisho ya kuishi kwake ikimalizika, akiondoka duniani ana saini ya kuwa huyu kafiri. Adalla a'malahum, matendo yao yote walioyafanya duniani Allah huyahesabu yamekosewa, wamepotea. Kwa hiyo kama mtu anafanya jambo lake, kama mwenyewe kajua huu ni utumwa wangu natumika, na kama ana hakika kwamba kila nitakalolifanya kwa kutumika yuko anayeniangalia, kaahidi atanilipa, anapaswa kazi yake aifanye vizuri, kwa kutegemea kwamba leo ndo ninafanya hii kazi, kuna siku ya kuja kupokea ujira. Lakini huyu mwajiri wenyewe yuko makini, mara humnyima mtu siku ya kazi akasema ninakata hii hukufanya kazi, mara anakataa asema kazi yenyewe sikuridhika nayo, sikulipi. Sasa mtu hapa lazima awe mwangalifu. Alladhina kafaru, watu waliokufuru, wasaddu an sabilillahi, na haikuridhisha kwao, hawakutosheka na kukufuru wenyewe tu, walijichukulia na watu wengi wakawazuia wasende kutekeleza ya Mungu. Wao na waliowafuata, adalla a'malahum, kazi zao zote walizofanya duniani zimepoteza mwelekeo, hazistahiki kulipiwa ujira. Kuishi tutakuwa tumeishi sawa sote, wazuri na wabaya, lakini hawa waliofanya vibaya katika walioyafanya wasitegemee kuwa siku ya malipo na wao watalipwa, na kile watakacholipwa kiwe ni chema chenye manufaa.
Wameharibu utumishi wao, kazi yao ni mbaya, haikuridhisha. Mwajiri anasema mimi sitoi mshahara. Kwa hiyo mtu mfanyakazi huyu hajihurumii. Kaka hapa si kwake, hapa hakuja mwenyewe, kaletwa. Yote ambayo yeye anayapenda yanayomsumbua ni hiba tu, kapewa ofa, anafadhiliwa, alafu bado anafanya jeuri, anafanya atakavyo, hafanyi itakiwavyo. Kwa hiyo anayoyafanya mtu kafiri yanaishia katika upotevu. Walladhina amanu, na wale walioamini, ujumbe kwao umefika, wameusoma wakauelewa. Baada ya kuelewa wakawa makini katika utendaji na utekelezaji. Walladhina amanu, na wale watakaoamini habari hizi walizoletewa, muongozo waliopewa wakautumia, wakaufanyia kazi. Waamilu salihati, wakatenda mambo mema, kile walichoamini wakakitekeleza kwa vitendo. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, wakayaamini maagizo yote yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Kuna msisitizo wa aina yake kwamba hapa walikuwa wanaingizwa na watu wengine wanaodai wao wako huru, hawalazimiki kumfuata Muhammad, kama Mayahudi na Wakristo. Wanasema huyu bwana sisi hatuna imani naye, Mungu ndo hakuona wa kumpa utume wake zaidi ya huyu, sisi huyu tu hatukumpenda, tunamchukia. Na hii kibinadamu imo hata kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Unaweza kuwa yuko mtu Mwenyezi Mungu kamtunukia kwa mwenyewe maamuzi yake, kampa alichompa katika vipaji, ana elimu, wakatokea wenye elimu wengine wakisema na huyu naye pia awemo, huyu mimi sikumpenda, namchukia. Basi ikawa hawaelewani, labda kwa choyo, hasadi, au mmoja anajivuna sana na anamdharau mwingine. Lakini Mungu mwenyewe ndo anayeamua nani ampe nini na nani ampe nini. Kwa hiyo kuna watu wao wanasema wanajua anachokisema Muhammad ni kweli, na maadamu anachokisema ni kweli, basi itakuwa na yeye ni mtu mtukufu, anayoyasema kapewa. Lakini sisi Mungu tunamkubali, tunamheshimu sana, lakini kwa kumfuata huyu atatutaka radhi sisi, hata huyu. Kwa hiyo akasema walioamini na wakathibitisha walichoamini kwa vitendo, wanakusudiwa ndo watu wa Muhammad, wafuasi wake. Lakini na wengineo wote ili ya kwao yakubaliwe, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, kwa sababu kama haya maneno hayakuwekwa, hata watu wa dini za awali na wao wanafanya mema, wanasema wanaabudu Mungu, wanaomba dua, wanaswali, wanafanya mambo mengine kwa mujibu wa maagizo ya Qur'ani. Kwa hakika yale mengine yaliyoagizwa kwenye Qur'ani na wao wanayafanya, lakini na wao pia yao hayatokubaliwa ikiwa sharti la kumtambua mtume huyu litakosekana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa mimi kumwapa yule bwana ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, yeye ndo kanimiliki. Alikuwa pia anapenda sana mtume kuapa hivyo. Walladhi nafsi biyadihi, ninamwapa Mola wangu ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, kaimiliki, anaweza kuisarifu atakavyo. Ninamwapa huyo, la yasma'u bi, hatosikiapo habari zangu mimi ninazozihubiri hizi, min hadhihi lummati, katika umma huu wa mwisho, yahudiyan wala nasraniyan, hatozisikia habari hizi miyahudi yoyote wala mkristo yoyote. Thumma yamutu walam yu'minu bima ursiltu bihi, halafu mtu huyu akaishi duniani akafikwa na saa ya kufa, anakufa bado hajayaamini yale niliyotumwa kwayo. Illa kana min ashabi nari, isipokuwa mtu huyo atakuwa ni katika watu wa motoni. Chuki yako binafsi ya kumchukia mtu mpaka na analolisema, hata kama analolisema ni kweli, haiwezi kukusaidia kitu, motoni utakwenda. Maana mtume yoyote anakuwa ni kama ndugu kwa mtume mwingine, wote wamekuja na ujumbe mmoja. Walilazimika watu waangalie nani kaleta ujumbe huu.
Wasimuangalie aliyepewa ujumbe, yeye katumwa, ana kosa gani? Kwa hiyo sharti katika masharti ya kukubaliwa kwa mazuri anayoyafanya mtu, yakubaliane na sharti zote za imani. Uamini Mungu, uamini malaika wake, uamini vitabu vyake, uamini mitume wote, mitume wake, uamini siku ya malipo na ujiandae, na uamini kadari katika maamuzi yanayoamua Allah. Yakiwa ni mazuri utayapenda, au maamuzi yake ni katika mambo utakayoyachukia. Uamini Allah akakadiria mambo mengine utayapenda, mengine hayatopendeza, lakini ujue yote hayo minallahi taala, yanatokana naye Allah mtukufu. Ni sharti ya imani hizo. Kwa hiyo wewe kwamba nakubali anachokisema ni kweli, lakini simfuati kwa sababu huyu aliyesema simpendi, hii itakuwa ni upumbavu wako mwenyewe, kwa sababu wewe kumchukia huyu, huyu kumchukia kwako haimpunguzii kitu, wala kule kukataa kwako kumsikiliza haikuongezei kitu, isipokuwa hasara. Kwa hiyo asema walladhina amanu, na watu wote watakaoamini. Fekta za imani Mungu mwenyewe katoa, zinajulikana, wanazo watu wengine. Waamilu salihati, na wale watakaotekeleza walichoamini kwa vitendo, wakafanya matendo mema. Alhamdulillah, watu wenye kutenda mema wako wengi tu, wanasaidia hapa, wanatoa misaada huku, wanafadhili hili, wanachukua huku, wakaweka huku, mambo mazuri wanafanya. Lakini pamoja na uzuri wa wanachokifanya, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sharti wayaamini, wayathamini na yale yote yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Watakaoyakubali masharti haya, kaffara anhum sayiatihim, watakuwa na wao wanayo makosa, lakini Allah atawafutia makosa yao. Wa aslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao yawe na faida duniani na wanakokwenda pia. Aya hizi mbili zinaweza zikatupa sisi swala, au pia tunaweza tukapata hoja tukahoji complaints, tunaweza tukapeleka manunguniko au malalamiko. Hawa waliokufuru ni watu wanadamu kama wanadamu wengine. Kwa nini? Kwa sababu wamekufuru tu waambiwe matendo yao mazuri yamepotea. Wanayo mazuri wanafanya nao, kwa nini yapotee bure? Si yathaminiwe mazuri yao na walipwe? Na hawa wanaoambiwa wameamini, kumbe na wao makosa wanayo. Hata huyo Mungu wao mwenyewe anathibitisha wanayo makosa, lakini anasema atawasamehe makosa yao, awatengenezee na jambo lao. Hawa wenye mema yakakataliwa na hawa wenye mabaya yakasamehewa. Hakuna upendeleo hapa. Nisema niazime nyoyo zenu kidogo zifanye kazi. Nazungumza maneno kwamba Qur'ani inatuambia kuna watu kwa vipimo vya muumbaji wao wanakuwa wamekufuru, lakini mazuri mengine wanafanya, sio mabaya matupu wanafanya duniani, wanayo na mazuri wanafanya. Wanasaidia bajeti za nchi maskini kama Tanzania. Haweshi wakubwa wetu kwenda kuomba misaada kwa wahisani makafiri, na wanatoa mabilioni ya pesa. Wanatusaidia kwenye kutengeneza miundombinu, barabara zetu za mikoa kwa mikoa za masafa marefu zikawa nzuri, tukajisikia na sisi kama wanavyojisikia watu wengine. Mazuri haya wanafanya. Vijiji vingine vina ukame na shida ya maji, wakajali sana shida wanayoipata watu, wakasaidia, wakawawekea maji, shule za msingi na sekondari, huduma za afya na mambo mengine. Makafiri wanafanya hivi. Sasa huyo Mungu ndo hayaoni haya kama mazuri? Si wanafanya na wao mema? Si kuna mizani huko yeye kaweka, apime sasa mema yao na mabaya yao. Na wallahi wengine makafiri lakini wana maadili, si wazinifu, hawanywi pombe, hawasengenyi mtu, ahadi zao za kweli, yote mazuri wanafanya. Lakini Allah anasema adalla a'malahum, Amali zao wanazozifanya zimepotea bure. Na ndio maana akatumia kwenye aya yetu ya leo neno khashya, khashyatullah, kuchelea uovu na matokeo mabaya yaliyoko kwa Allah. Walladhina yakhshawna rabbahum, innal ladhina yakhshawna rabbahum, wako duniani watu lakini wanachelea matokeo mabaya watakaporudi kwa Mola wao. Wanachelea, wanaogopa, wanatahadhari. Kwa hiyo wanajitahidi kujiandaa. Carefree. Kinachoendesha mambo yao ni akili zao wao wenyewe. Sasa mambo wanayafanya kwa mujibu wa akili zao, na muongozo wa kuufuata wameletewa, hawakuutaka. Waambiweje? Jambo lolote utakalolifanya nje ya utaratibu haliwezi kusihi. Umefanya jambo out of procedure au umepiga mahesabu with wrong formula, huwezi kupata jawabu. Hawa wamekosea utaratibu, mambo yao yote walioyafanya yamekosa udhamini, yamekosa pa kuwekwa. Kwa hiyo yapo tu yanapotea potea yenyewe. Wamekufuru. Na hawa wameamini, fekta zote za imani wanazo, na kile walichoamini kwa kiasi cha uwezo wao wanakitendea kazi, yanaonekana matendo yao ndani ya imani. Kwa hiyo walichokitenda ndani ya imani wamemkabidhi Rahmani, yeye ndo dhamana, yeye ndo dhamana wa kuhifadhi matendo ya watu waliomwamini. Hawa wamemkufuru, sasa matendo yao yatatunzwa na nani? Na ukiwauliza wanakuambia Mungu hakuna, na yeye ndo atakayekuwa mwenye kuhukumu na kulipa siku ya malipo. Leo wamemkataa. Hasa haya wanaoyafanya wanamfanyia nani? Huyo anayesema kaandaa siku ya malipo, anawalipa watumishi wake waliofanya kazi zake kwa utaratibu aliowawekea. Yeye ndo dhamana wa kuyahifadhi matendo yao. Hawa mambo yao yamekosa mdhamini na hayakuwa na kitu cha kuyahifadhia, yamepotea bure. Tuko pamoja? Kwa hiyo waliokufuru watafanya mengine mazuri mazuri, lakini ni hivyo, hamna vingine. Adalla a'malahum, amali zao zimepotea bure, hazikupata mahala pazuri pa kuzitunzia. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini kwa sharti zote za imani wakatekeleza kwa vitendo walichokiamini. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, pamoja na yote lakini waliamini yaliyoteremshwa kwa Muhammad, hawakumkataa. Kitendo cha kumkataa Muhammad kinafuta pia hata na dini yenyewe haipo. Lazima uamini, hata kama unaamini imani ya vitabu vya zamani, akija na huyu mwingine naye umkubali, kwa sababu unabii ni madaraka, na madaraka watu wanalivishana office. Sisi nchi yetu ilikuwa katika makucha ya wakoloni. Aliyepigania uhuru anaambiwa Nyerere ndo rais wa kwanza wa Tanzania, katumikia Watanzania muda aliyokuwepo. Lakini ili tuwe na mwenendo mwema, lazima tuwe na msimamizi, lazima tuwe na rais. Nyerere kafa, sikakaa mwingine, kakaa mwingine tena, kakaa mwingine kabla ya Nyerere kufa. Mzee Ruksa kakaa baada ya kung'atuka mzee baba wa taifa. Sasa wakati yupo huyu, huwezi kusema mie rais ndo mtambua yule yule tu Nyerere, Mwinyi simtambui mie kama rais, lakini ndo keshatawazwa, keshaapishwa, ka take over office, anafanya kazi ya kusimamia majukumu ya nchi. Muda wake umekwisha, kaja mwingine, yule jamaa wa tani mbili, mbabe kweli kweli, kakaa. Huwezi kusema huyu simpendi mimi, huyu bwana namkataa, rais wangu yule yule Nyerere. Watu watakuona akili zako haziko sawa sawa. Kwa hiyo na manabii nao wamekuja duniani kutumikia jamii zao kwa awamu. Sasa hivi yuko huyu, mumuheshimu na kumtii, mnamuheshimu na mnamtii kwa aliyokuja nayo, pamoja na kutokuwadharau waliomtangulia. Huu ndo utaratibu. Wamekuja manabii wengine sio mursalina, wengi walilazimika nao, kila aliyekuja aheshimiwe na atiiwe, ndiye anayeongoza kwa wakati huo. Mpaka kaja Isa kapewa na kitabu cha Injili.
Waliokuwepo wakati ule walilazimika sasa wamuheshimu na wamtii, hata kama walikuwepo wengine wanasema sisi hatumtambui, sisi tunamfuata yule yule Musa tu, huyu sisi hatumtambui kama mtume. Wamekosea pia. Kaja na Muhammad naye hii sasa awamu yake kiunabii, bado Muhammad yuko hai, yuko active. Kipindi hiki waliopo sasa wanafuata mafunzo yake. Hakuna nabii mwingine atakayekuja kutake over office, kwenye ofisi, kwenye ikulu ya unabii. Kwa hiyo lazima na huyu wamkubali, ni mtume halali, katumwa kule kule walikotumwa hao mnaowatambua. Kwa hiyo sharti ni kwamba kama mtu kaamini na anapenda imani yake iwe na faida, siku ya malipo apate ujira wake, aamini na atekeleze alichoamini kwa vitendo, na pamoja na aliyoyaamini aamini maagizo yote aliyoteremshiwa Muhammad. Wa huwa alhaqu min rabbihim, na maagizo haya aliyoteremshiwa Muhammad uyapokee na uyafanyie kazi, huku ukijua haya pia ni haki iliyotoka kwa Mola wako. Kwa hiyo watakaokuwa hivyo wakaamini, wakatekeleza walichoamini, wakamwamini Muhammad na aliyokuja nayo kwamba ni haki kutoka kwa Mola wao, hawa wako perfect. Kafara anhum sayiatihim, Allah hawa atawasamehe makosa yao. Mule wanamokosea mudogo mudogo watakuwa ni wenye kusamehewa. Wa aslaha balahum, na atawatengenezea Mwenyezi Mungu mambo yao, yatanyoka tu, watakwenda hivyo hivyo, wamepatia, wamekosea, wamepatia, wamekosea. Lakini mbona wamepewa utaratibu? Ukikosea nini ufanye? Umeambiwa ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, enyi mlioamini. Walioamini ndo wanafundishwa mkikosea nini mfanye. Tubieni basi mapema kwa Mola wenu, mupatane naye akusameheni kabla hamjaondoka hapo mahala hapo pagumu. Fursa hizo zipo, tubieni. Hatutubii, tunaendeleza makosa tu. Niombeni msamaha basi, niombeni msamaha, nitakusameheni. Mtu anafanya makosa wala hataki kuomba msamaha, anajihisi alichokifanya ni halali mpaka anakufa yeye yuko hivyo, ni mkoseaji, mkorofi, jeuri. Sasa ukifa katika utaratibu huu, we unakuwa sio muumini. Lakini kama ni kweli muumini, lazima utaobey order, utafuata taratibu. Hichi ndicho kipimo cha kwamba hawa mambo mengi mazuri wanafanya, lakini yanapotea bure, hayana mdhamini, hayana uzito. Hawa pia nao wanakosea, lakini wanasamehewa kwa sababu wamewekewa utaratibu na wanaufuata. Kadhalika yadhribu Allahu linnasi amthalahum, hivi ndivyo ambavyo Allah kaamua mwenyewe awapigie watu mfano wao. Kawapigia mfano. Hiyo ni lugha ya mfano, iko safi kabisa, inakubalika na akili. Huyu kafanya mambo yake nje ya utaratibu, kakosea. Huyu kafuata utaratibu, kapatia. Ndio ujumbe tulioletewa. Na katika suratu Al-Laili, Suratu Al-Laili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichanganua vizuri sana. Baada bismillahir rahmanir rahim amesema wal-laili idha yaghsha, ninaapa na usiku unapogubika kila kitu kwa kiza chake. Wanahari idha tajalla, na ninauapia mchana unapodhihirisha kila kitu kwa nuru yake. Wama khalaqa dhakara wal untha, na ninamuapa yule ambaye kaumba mume na mke, kila kitu kiko kiume na kike. Fasubhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ametakasika Mola ambaye vitu vyote ulimwenguni kaumba in pairs, viwili viwili, kiume na kike. Hata umeme wetu tunaowashia taa na kuendeshea feni una polarity, una kiume na kike, anode na cathode, positive na negative, ndo umeme uweze kufanya kazi. Fasubhana alladhi, ametakasika Bwana ambaye khalaqa alazwaja kullaha, ameumba vitu viwili viwili vyote ulimwenguni. Kuna ardhi na mbingu, usiku na mchana, nyeusi na nyeupe, Dume na jike, vyote viko hivyo. Mimma tumbitul ardu, kuanzia vitu vinavyooteshwa na ardhi, miti na mimea iko pia katika utaratibu huo. Ndio maana uzazi unapatikana, mingine inazaliwa, mingine inakufa, matunda yanazaliwa yanamaliza, yanazaliwa mengine yanamaliza, kwa sababu kuna utaratibu huo. Wa min anfusihim, na watu wao wenyewe kwenye nafsi zao wameumbwa hivyo hivyo, wanazaliana. Fekta kubwa ni hiyo, wameumbwa wanaume na wanawake kama walivyo wanyama. Wa mimma la yaalamun, na katika vitu ambavyo wao hawavijui vimeandaliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kajita pale Allah mwenyewe, wama khalaqa dhakara wal untha, ninamuapa yule ambaye ameumba kiume na kike kila kitu. Hivyo ni viapo, walaili idha yaghsha wanahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal untha, ni viapo. Kilichowapiwa hapo, ameapa kuthibitisha nini? Anathibitisha kwamba inna sa'yakum la shatta, nyinyi viumbe wangu mwenyewe nimekuumbeni kwa hiari yangu, lakini utendaji wenu unatofautiana sana. Nimekuumbeni ili mtende, nyinyi ni watendaji, na nikakuwekeni hapo katika ardhi, nikakupeni jina nyinyi makhalifa wangu, mutaniwakilisha kuyasimamia na kuyaendesha mambo yaliyopo ardhini. Lakini kwa sababu nyinyi ni makhalifa wawakilishi wangu, muongozo kamili wa kuyafanya mambo ya ardhini utoke kwangu mie, sio mubuni wenyewe. Tunafahamiana eh? Inna sa'yakum la shatta, hakika utendaji wenu kama wanadamu unatofautiana tofautiana sana. Tofauti vipi? Kwanza wanawachuoni wanatuambia Allah naye huapa anapotaka kuthibitisha jambo au kulipa uzito, kama sisi ambavyo tunaapa tunapotakiwa tuthibitishe jambo au tulipe uzito. Unaapa yamini, kwa mtu anayejua thamani ya yamini atajua huyu jamaa yuko serious, kaapa, kakubali kuapa. Ndo maana ya kiapo. Adatul qasami taakidul kalami, ada ya kula kiapo mtu, kwa sababu kiapo kinahitajika kithibitishe uzito wa maneno yatakayofuata baada ya kiapo au usahihi wake. Hapa kama kweli unaapa, basi hapo mtu anayejua thamani ya yamini anakubali moja kwa moja. Sasa sisi viumbe tunaapa, na muumbaji wetu naye aliyetuumba katumia utaratibu huo huo, na yeye anaapa. Anaapa anapotaka kuonyesha jambo fulani analoliapia, kalipa uzito maalum, na nyinyi mlipe uzito. Kwa hiyo kaapa kwa usiku, akaapa na mchana. Wanawachuoni wanasema hikma ya kuutumia usiku na mchana hapa kwa hilo aliloliapia ni kwamba usiku na mchana ndiyo envelopes, bahasha zinazokuwa zikapeki amali zetu tunazozifanya. Kila siku moja inayokwenda kwa Mungu, ikishamalizika ile siku, kuna ukurasa maalum kwenye folda lako, kwenye mafaili yako unaoandikwa siku ile wewe umefanya nini. Ripoti ya kila siku ina ukurasa wake kwenye faili lako. Leo ni Jumapili kwa mfano, leo ni tarehe kadhaa ya mwezi kadhaa ya mwaka kadhaa. Kwa hiyo wewe umeishi miaka mingi, hata ukisikia neno Jumapili linajirudia rudia, lakini Jumapili ya leo haifanani na Jumapili iliyopita nyuma, wala haitofanana na Jumapili ijayo mbele. Kila siku moja ina habari yake maalum, imewekewa ukurasa maalum. Kwa hiyo kaapa hivyo kwa sababu sisi tuelewe kwamba mambo yetu hayapiti hivi hivi freely, kwamba hayajulikanwi. Wewe fanya tu unachotaka, kama ni mazuri zembea tu, yafanye chini ya kiwango, unajiharibia mwenyewe, rekodi yako ipo. Na kama ni mabaya unayapenda, we fanya tu, unajiharibia mwenyewe, kwa sababu rekodi yako hii ipo. Na tuseme wewe ni mtu ambaye hufanyi mabaya wala mazuri, upo tu umekaa, hii blank hii iliyopo inajidhuru, unajidhuru mwenyewe. Hapa ni mahala watu wanatakiwa watende, Wanachotenda leo watakuja kupewa malipo yao siku ya kulipwa. We usifanye, kaa tu uangalie unamshinda nani. Kwa hiyo kaapa hiyo kwa hikma maalum. Walaili idha yaghsha wanahari idha tajalla, na hapa na usiku unapogubika kila kitu, watu wakawa wamejipumzikia baada ya harakati za mchana kutwa. Wanahari idha tajalla, ninauapa na mchana unapodhihirisha kila kitu, watu wakawa hamkani, pirika kila pahala, wanahangaikia maisha na mambo mengine. Wanasema wanawachuoni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min yaumin jadidin talat alaihi shamsu, hakuna siku mpya yoyote inayochomokewa na jua duniani illa wa huwa yunadi, isipokuwa siku huwa inatoa tangazo. Sawa sawa kama wewe unalisikia hulisikii, lakini kuna lugha ya vitendo siku inatuambia kila tunapoamka. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya. Wa ana ala amalika shahidun, na mimi nitakuwa ni shahidi juu ya matendo yako utakayoyafanya ndani yangu leo. Mimi nitakuja kuitwa, nitatoa ushahidi. Faghtani minni, kwa hiyo jitahidi mwanadamu wewe unufaike na mimi. Fanya mengi mazuri tena yaliyokuwa bora, makubwa makubwa, yenye quality. Epuka kufanya mabaya. Rekodi ya utendaji wako wa leo ndani yangu iwe nzuri. Mimi.